GIGY Money ameandika waraka wake mrefu sana kwenye mtandao wa Instagram. Huu waraka unaonyesha kwamba ananyanyaswa na kuteswa na ujauzito wake na mpenzi wake ambaye ni anaenda kuwa mzazi mwenzake, ndugu mtazamaji, Mo J. Nikimnukuu GIGY Money kwenye Instagram kama alivyopost picha yake akaweka, inasema kwamba kiukweli leo nina stress sana na ndio maana nimeona bora niseme, kwani nachokiamini mimi sio peke yangu ninayepitia haya. Kuna muda unaweza ukakufuru Mungu kwa maneno ambayo kesho na kesho kutwa huwezi kuyarudisha kinywani. Katika makosa ambayo najua nimefanya ni kupenda, lakini kupenda sio dhambi. Nimepitia mengi sana kwenye mapenzi kiasi cha kufikia kupungua mwili. Hakuna kitu kibaya na kigumu kama kumwaminisha mtu unampenda, unaweka nguvu na jitihada zako katika mapenzi. Kuna muda unawaza sijui niachie ngazi, kwani unayempenda yawezekana anampenda mtu mwingine na anayekupenda humpendi hata kidogo. Inafurahisha na kustaajabisha, lakini naweza kukiri kwamba jamani, nilipenda, nimepitia vingi sana, na kwa watu walio karibu na mimi wanaweza wakawa wanajua baadhi ya mateso na utumwa wa mapenzi niliyowahi kupitia, na still bado najiuliza kwa nini wanaume ni wagumu kuonyesha hisia zao za ukweli. Inashangaza, mwanaume anaweza akaishi na wewe mpaka pika pakua, lakini anayempenda yuko mbali na upeo wa macho yake. Hicho kitu naamini mwanamke au wanawake wengi hawakiwezi, ikiwa mimi ni mmoja wao. Kama sikutaki na kuambia in a good way bila hata kugombana, lakini mwanaume hawezi kuwa muwazi, na hii labda anapata kitu kidogo kwako, yawezekana pesa, mavazi au maarufu, yote yanawezekana. Kiukweli natamani ningekuwa Gigi yule ambaye naweza kuwa na maamuzi yangu binafsi, lakini nashindwa, naumia. Mapenzi ni kitu ovyo, na mara nyingi huwaga tunawapenda watu wenye uwezo wa kawaida, tukiamini mapenzi sio pesa. Ila wanaume wa bongo wajeuri, unabeba mimba, dharau atakufanyia, mwanamke wake wa nje atakuonyesha. Kiukweli nauma, ndiyo, lakini naamini hatua za maisha na ukuaji. Naamini nimedondoka hatua moja, lakini naweza kuinuka hatua 8. Tanzania ni nchi inayoongoza kwa kuwa na single mothers. Sio wote baba wa watoto wamefariki. Wengi wetu huwaga tunawakimbiza watoto wetu mbali na maisha na mateso tuliowahi kuyapitia kwa baba zao. Hakuna mtu anayeweza kunielewa, ila mkiona mtu ana type hivi ujue yanazidi. Hakuna kitu kibaya kama mtu akupende, kitu inauma sana. Akaandika hashtag nachukia wanaume, nachukia mwanaume anayepiga wanawake wajawazito, nachukia wanaume nyanyasaji, si kila mwanaume anayo sifa ya kuitwa mwanaume. Akamaliza na kusema good night. Na hii ndo caption ya waraka wa GIGY Money aliyouandika jana usiku kwa kuonyesha kwamba anateswa sana au anapigwa na mpenzi wake ambaye wanaenda kuwa mzazi mwenzake. Yani hatujajua sasa kosa ni la nani, kwa sababu Gigi ameshaandika upande wake. Tuje tusubiri labda na mpenzi wake naye atafunguka kuwa wazi, tujue kosa liko wapi, tuweze tukahukumu moja kwa moja. Ila sijui wewe ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, comment hapo chini, andika unachofikiria ndugu mtazamaji, na kama huja subscribe, subscribe hapo chini, na kama YouTube yako ni ya Kiswahili bonyeza kitufe kimeandikwa fuatilia.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.